Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tuko Dominika hii ya tano ya Kwaresima. Tuweze kutafakari pamoja Injili ya leo ituongoze katika safari yetu ya kiroho kumwelekea Mungu na vile vile katika uongofu wetu, ambapo tunaalikwa wote kufanya toba ya kweli ili kumrudia Mungu kwa matendo mema na kwa kufanya inavyotakiwa. Somo la Injili ya leo tunaona katika sehemu ya kwanza, Yesu yuko mahali patakatifu, yuko hekaluni. Kwanza sali, pili aongee na watu ambao wanakuja pale wenye shida ya kumsikiliza. Na akiwa katika kazi hiyo, tujua kwamba amekuja kwa ajili ya kuhubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni. Akiwa katika kazi yake hiyo, katika utume huo, tunaona kwamba wanamletea, tunavyoambiwa katika Injili hii, wanamletea mwanamke aliyefumaniwa akizini. Ni kama tu anasema haya, tunakuletea wewe. Kumuingilia katika kazi ile, wakati yuko sehemu hiyo ambayo anatimiza wajibu wake mkubwa uliomleta hapa duniani, wanamleta huyu. Tunaambiwa katika Injili hii wana lengo ambalo lipo kichwani mwao. Wanamleta mwanamke huyu, mawazoni mwao ni majaribu. Lakini kwa yoyote anayewaangalia, hata ukisomo ukiona hivyo kwamba wana nia njema tu. Lakini sasa kwenye Injili wanadokeza kabisa walimletea mwanamke huyu, lakini walikuwa na lengo la kumjaribu, wamjaribu. Na katika majaribu hayo yuko katikati, au hili au lile. Kwa upande mwingine kufuata sheria, kwa upande mwingine huruma. Atende lipi? Tunajua kabisa hawa wanamwendea Yesu kwa akili ya kibinadamu, na wanafikiri kwamba atawatendea kwa akili hiyo hiyo ya kibinadamu, lakini yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Na tunaona katika Injili hii mwanamke alipoletwa mbele ya Yesu, na kwa maneno yao mwalimu, na wanasema hili neno mwalimu si kutoka moyoni, wana hila. Mwalimu, tumemfumania mwanamke huyu akizini. Musa alituambia mwanamke kama huyu tupige mawe tuue, na wewe unasema nini? Yaani wanataka jibu hapo hapo. Lakini tunaona Yesu anavyowachukulia, lengo kwanza aweze kuwafundisha wao wenyewe, na wao wenyewe wawe wa kwanza kufanya toba na wajichunguze dhamiri zao. Na ndio anainama kwa muda mrefu kabisa. Mwalimu, tumemleta mwanamke huyu akizini, tufanye nini naye sasa? Musa alisema tufanye hivi, wewe unasema nini? Yesu akainama akaandika kwa kidole chake chini ya ardhi. Ni kama anasoma kabisa dhamiri zao, wanafahamika nao, watenda dhambi wao. Na kwa sababu hiyo wamemwendea wakiwa na unafiki mkubwa, wakifikiri wakijua kabisa kwamba wana nia njema, lakini kumbe ndani hapana.
Na tunaona kabisa sehemu ya kwanza ya kuinuka kwake Yesu, anawapa jibu wale waandishi na Mafarisayo, kama mtu hana dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe mwanamke huyu. Maneno haya yalikuwa ni maneno ya kuwafanya wajichunguze na wachunguze dhamiri zao. Na tunajua kwamba unapotaka kuungama dhambi zako huwezi ukajiendea tu. Na tunajua sakramenti ya kitubio ni sakramenti muhimu katika maisha yetu ya Kikristo. Ni sakramenti inayorudisha neema ya utakaso. Na inaporudisha neema ya utakaso tunakuwa ni wana wa Mungu tena. Neema hii tumeipata katika ubatizo. Na ni dhambi ambazo zinapoteza neema hii, na inarudi tu katika sakramenti hii tena ya upatanisho, kuchunguza dhamiri. Na tunasema kwamba Mtaguso wa Pili wa Vatikano anatuambia kabisa dhamiri zetu zina sheria iliyoandikwa ndani, na sheria hii inaweza ikawa ni kwa tafsiri ya kawaida upendo unaotuvuta kwa watu, kwa wenzetu. Na tunaweza kusema kabisa dhamiri hizi na sheria hii na dhamiri hii ndio inayotuelekeza. Na tunajua dhamiri hii ni hekalu takatifu ambalo Mungu anaongea na sisi ndani mwetu. Anatuonya na wakati mwingine anatusifia kwa pale ambapo tunafanya vizuri, tuendelee vizuri, kuthamini yale ambayo tunafanya mema. Pale ambapo tunafanya vibaya, kwamba tumrudie na tuanze upya katika neema. Na hawa wanarudishwa katika dhamiri hizi waweze kutambua mwanadamu ni sura na mfano wa Mungu. Hatumfanye kwa mtindo huu, hatumdhalilishi kwa mtindo huu. Na mwanamke yule ukiangalia kwamba yuko katika hali ambayo sio nzuri kwake. Kwanza anadhalilishwa, pili ni mwenye aibu kabisa kubwa, tatu anakikabili kifo na anajua kabisa hapa anaenda kuuawa. Haya yote yanamkabili, na Yesu anajua namna ya kumfanya mwanadamu huyu aweze kutambua hili kwamba mwanadamu hafanyiwi hivi. Yesu amekuja kumkomboa mwanadamu, kumwokoa, kumtoa katika utumwa wa dhambi. Anajua kabisa tu wa dhambi, na ndio maana tunajua kabisa tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini tumetenda dhambi, lakini tumekombolewa kwa damu yake, na ndio lililomleta hapa duniani. Na ndio maana anataka hawa Mafarisayo na waandishi wajue neno hili, ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe mwanamke huyu. Maneno haya yameamsha dhamiri zao. Anainama chini tena, dhamiri zinawauma kwamba kitendo anachokifanya sio kizuri. Na bado anawakumbusha hotuba ya mlimani. Ukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 5, mlolongo mrefu, ametaja heri zote zile. Alafu baada ya heri ameanza kuelezea hasa tunavyokosoana na tunavyoongozana katika maisha, kwamba uwezo kumwambia mwenzako ngoja nikitoe kwanza kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, wakati wewe ndani mwako una boriti zima. Toa kwanza boriti hili ndio unaweza ukaona vizuri kibanzi kwa mwenzako. Na hili ndio analirudia katika hili kwa mwanamke huyu, kwa hawa waandishi na Mafarisayo. Asiye na dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe mwanamke huyu. Maneno haya yanawachoma Katika dhamiri zao ndani mwao kabisa, na wanagundua ni wadhambi, na kwa sababu hiyo hawana sababu ya kuweza kumhukumu mwanamke huyu kwa mtindo ule. Na ndio maana tunaambiwa katika Injili wanaanza kuondoka. Ameanza wazee mpaka vijana ambao walikuwa pale. Wazee sehemu hii unaonyesha watoe mfano. Na ndio maana katika maisha yetu, hata katika Ukristo wetu, tunaongelea sana malezi. Malezi katika familia zetu kwa watoto wetu ambao tumekabidhiwa na Mungu, tuwalee, tuwapeleke kwa Mungu. Na kwa sababu hiyo tutawalee si kwa maneno, tutawalea si kwa maneno tu. Tunawalea watoto wetu vile vile kwa matendo tunayoyafanya. Watoto hawa wanaangalia tunayoyafanya na wanajifunza katika hilo na wanalelewa kwa mtindo. Watu hawa wote waliondoka wakajitambua ni wadhambi, na wanatufundisha hata sisi tunapoongea na Mungu ndani ya dhamiri zetu. Mara nyingi katika maisha yetu tunazomeana sana, hasa mwenzetu anapokosea, mwenzetu anapofanya ovu lolote lile, tunashangilia. Na wakati mwingine tukiwa hatujashikwa na kitu chochote kibaya ni watakatifu. Lakini Yesu anataka tutambue hapa, si tu kwa sababu hatuonekani, si kwa sababu tuko ndani ya chumba, si kwa sababu tuko sehemu fulani tunatenda baya, lakini tukiwa mbele ya watu tuko vizuri. Hapana. Yesu anataka tusiwe wanafiki. Yesu anataka tutambue wajibu wetu na tujitambue sisi wenyewe mbele ya Mungu. Tunapokosea, iwe mtu hajatuona tufanye nini, lakini Mungu anatuona na tutambue hili, na kwa sababu hiyo tujirudi na tumrudie Mungu wetu. Kwa maneno haya, na anaongea na sisi mara nyingi sana ndani ya dhamiri zetu wakati wote. Anaongea na sisi katika Kwaresima nzima. Wewe huna dhambi. Mara nyingi tunanyosha sana vidole kwa watu wengine. Wewe amefanya hivi, mimi, lakini tunapokosolewa wakati mwingine tunaona kwamba wenzetu wanatukosea haki, na kwa sababu hiyo tunaona ni wabaya kwetu. Na ndio maana tunajifunza katika hili, katika Injili hii. Wale wote wameondoka. Wale waliokuja na jadhiba hizi waweze kumpiga mwanamke huyu hawapo tena, wameondoka. Yesu ameweza kuwaondoa hawa katika macho yao haya ambayo yalimwangalia mwanamke huyu kwa hasira, wammalize, na macho yao na dhamiri zao kwa ajili ya kumjaribu Yesu viondoke hivyo, na macho yao kwa mwanamke yamekuwa sasa macho kwao, wajitathmini wao, wajiangalie wao. Na ndio maana hata sisi katika maisha yetu, hata wakati mwingine tunapo shauriana na nini, wakati mwingine tunategea, tunakuwa na mitego mingi, eti padri, hiki nifanye hivi. Lakini sasa kazi yetu sisi tunaposhauriana si kwamba tukuamulie, kwamba mtu akuamulie yale ambayo ni ya kufanya, ila akusaidie wewe kufufua dhamiri yako ili fufue. Maanake wakati mwingine nasema fanya moja mbili tatu, niliambiwa, niliambiwa, niliambiwa nifanye vitu kama hivi. Na kwa sababu hiyo tunaambiwa hivyo na tunakumbushwa hivyo. Na macho yasiyo kwa wengine, macho yayo kwetu. Tuangalie maisha yetu, tuangalie wajibu wetu, tuangalie tunayowatendea wengine, tuangalie tunayoyatenda, tuangalie imani yetu. Ndio hayo tuyaangalie, sio kila wakati tunaangalia wengine na sisi tunajiona malaika. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili tunaliona hapa, watu wote wameondoka, pale amebaki Yesu na amebaki yule mwanamke. Yesu huyu aliyekuwa anaandika chini Ananyenyua macho ya nani uso wake tena kumwangalia na muona mwanamke. Mwanamke huyu mdhambi huyu. Mwanamke huyu ambaye alikuwa anakabiliwa na kifo huyu, akiona kabisa kwamba ni matunda ya dhambi yangu. Mwenye hofu huyu, ambapo na sisi kabisa tukiwa katika dhambi hatuna amani, hana amani huyu. Huyu ndiyo sasa tunaona kwamba yupo Yesu hapa na yupo mwanamke mdhambi huyu. Na tunamwona Mungu huyu na mdhambi huyu. Tunaona huruma ya Mungu hii na mdhambi huyu. Ndio hapa tunayoyaona hapa. Kwa hiyo Mungu mwenye huruma yuko mbele ya mwanamke huyu mdhambi. Mwanamke mdhambi anazungumza, anaulizwa, wapo wapi wale ambao wanakushtaki? Ilikuwa ni swali la Yesu kwa mwanamke. Hawapo. Hakuna aliye kuhukumu? Hakuna. Na mimi sikuhukumu, ila nenda zako, sitende dhambi tena. Anamuondolea dhambi. Yule mwanamke anaanza maisha mapya. Na sisi wenyewe tunapoenda katika kitubio, tunapomwelekea Mungu, tunaondolewa dhambi. Tunapotubu dhambi zetu na tunapojuta, tunaondolewa dhambi na tunakuwa katika amani. Na ndio maana hiyo tunaiona Kwaresima nzima inatuelekeza hivyo. Ili tuweze kutambua kwamba ni wadhambi, lazima tuwe karibu na Mungu. Na kuwa karibu na Mungu lazima tuongee naye kwa njia ya sala. Na katika kuongea naye kwa njia ya sala tutatambua udhaifu wetu. Na mara nyingi wakati mwingine tunafikiri kwamba sala ni maneno mengi tuliyo nayo, lakini sala ni tufungue moyo wetu, tuishi tulivyo mbele ya Mungu. Tutakumbuka kabisa kwamba tu wa dhambi, na kabla ya kuomba chochote kwa Mwenyezi Mungu tutaona kabisa kwamba jambo la kwanza ni kuomba msamaha. Kuomba msamaha. Alafu jambo la pili tunaambiwa katika Kwaresima kufunga. Tunapoanza kipindi hii cha mateso kuelekea katika Pasaka, tujitathmini sisi wenyewe namna tunavyoishi, uaminifu wetu mbele ya Mungu, uaminifu katika familia, na jinsi tunavyoshirikiana, tunavyo onyana na kuongozana kwenda kwa Mungu ili aweze kutusaidia zaidi. Na kwa yale ambayo tunakosea, tunafikiri wenzetu ndio wenye makosa, sisi ni watakatifu, basi tujirudi zaidi. Yesu anatuambia zaidi leo, asiye na dhambi awe wa kwanza kumtupia mwenzake jiwe. Na kama unazo dhambi, basi tubu dhambi zako. Na katika kutubu huku, chunguza dhamiri yako vizuri na uweze kutubu dhambi zako. Tumsifu Yesu Kristo.